Sonywe safi. Baba zangu na mama zangu na vijana wenzangu mliopo hapa, wananchi wote kwa ujumla, niseme kwanza poleni sana. Kuwapa pole, lakini naye mbunge mwenzangu Dr. Harris naye vile vile amekuja kuwapa pole. Lakini sambamba na hilo kuna wajumbe wa kamati ya utekelezaji wameongozana na Mama Vulu, lakini nami nimeongozana na viongozi wangu wa wilaya, mwenyekiti wangu wa wazazi Mzee Ugama yuko hapa, lakini vile vile yuko mwenyekiti wa UWT wilaya dada yangu mdogo wangu Tatu Mkumba, lakini tunaye mjumbe wa kamati ya siasa vile vile Mzee Ngongoe naye yuko hapa. Baba zangu na mama zangu, mimi niwape pole sana. Taarifa hizi nilikuwa nimezipata na nilikuwa nazijua na nilikuwa najaribu kufuatilia kuona jinsi gani tunaweza tukaendelea kupata msaada kutoka serikali kuu. Lakini nataka niwaambie tu, wakati nikiwa Dodoma, baada ya kuwa nimewasiliana na mbunge mwenzangu wa jimbo la Rufiji, maana sisi ndio tumekutwa na majanga haya, na wengi wanachanganya changanya kwamba mafuriko yako Rufiji, yako Rufiji, na wana kila haki ya kuchanganya kwa sababu wilaya ya Kibiti imezaliwa ndani ya wilaya ya Rufiji, na wote mnajua mafuriko tuliyapata mwaka 68, Kibiti ilikuwa ndani ya Rufiji. Mafuriko yaliyokuja tena mwaka 78, Kibiti ilikuwa bado iko ndani ya Rufiji. Mafuriko yaliyokuja tena mwaka 88, Kibiti ilikuwa bado iko ndani ya Rufiji. Mafuriko yaliyokuja tena katika miaka ya 90, Kibiti ilikuwa iko ndani bado ya Rufiji. Lakini mafuriko ya mwaka 2020 huko Kibiti tayari sasa ilikuwa imeshapata hadhi ya kuwa wilaya. Kwa hiyo watu wanavyosema kwamba mafuriko haya yako Rufiji, manake ni kwamba wanaijua Kibiti bado iko ile ndani ya Rufiji. Lakini nataka niwaambie, nimekuja kuwapa salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Rais anawapa pole sana. Ameguswa na haya ambayo yametukuta, na mimi wakati nikiwa niko Dodoma nilifanya vikao na mawaziri husika, na katika vikao hivyo Mheshimiwa Rais aliridhia kuweza kutupa misaada. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba misaada tayari imeshafika katika jimbo la Kibiti, na utaratibu unafanyika sasa na ngazi ya wilaya, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, kwa sababu yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maafa, kuweza kuhakikisha misaada ile inawafikia vipi nyinyi wananchi. Lakini na mimi nikiwa kama mwakilishi wenu, ni mtoto wenu, nimesema hapana, siwezi nikawaacha hivi hivi. Baada ya wilaya na serikali kuu kuwa imepita, na mimi vile vile nitapita kuja kuwapa misaada ambayo nitakuwa nimeitoa mimi pamoja na marafiki zangu ambao wamekuja kuniunga mkono katika jambo hili. Lakini naomba niwaambie tu, Mheshimiwa Rais anaendelea kuwapa pole sana wananchi. Na mimi ziara hii nilianza tangu wiki iliyokuwa imepita. Nilikwenda Muhoro, nilipita nikapanda boti nikaenda zangu katika kata ya Kiongoroni, wenzetu pale wa Mtanga pamoja na King'ongo nao vile vile wamekutwa na matatizo haya, nilienda kuwapa pole. Lakini sikuishia hapo, nilitoka nikaenda Kipoka. Pale Kipoka mnajua tumeungana sisi Rufiji na Kibiti. Kuna Kipoka ya Kibiti na Kipoka ya wapi? Kipoka ya Rufiji. Kwa hiyo vile vile nikawakusanya wananchi tukazungumza, nikawapa pole. Nikawa nimekwenda mbele zaidi katika kata hii ya Mtunda kwenda kuwapa pole watu wa Beta, nimeenda kuwapa pole vile vile watu wa Ngwaro, lakini nikaenda nikafika mpaka Usimbe katika kata ya Maparoni. Baba zangu na mama zangu, nataka niwaambie huu ni msiba umetukuta. Ametoka kuongea hapa Mheshimiwa Diwani kwamba tunapokutwa na msiba hatuna budi sisi tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kwa sababu msiba sio tu lazima afe mtu. Na mimi huwa nakumbukaga sana swala hili la mambo ya msiba. Kuna kisa kimoja kizuri sana. Kuna bwana mmoja katika kipindi cha nyuma huko enzi za Imamu Abu Hanifa, yeye alikuwa na watoto akaenda akaozesha. Alivyoenda kuozesha wale watoto, bahati mbaya sana wale watoto ni mapacha ambao wanafanana sana. Kwa hiyo walivyoenda kuozesha wale wanaume walivyoenda kukabidhiwa wake zao, kwa bahati mbaya sana mwanamume mmoja akaenda kulala kwa mwanamke ambaye hajamuoa na mwingine akaenda kulala kwa mwanamke vile vile ambaye hajafanya nini? Hajamuoa. Baba mtu akaja akasema, jamani, lakad aswabatu minal musiba, tumekumbwa na msiba. Walisema tu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Msiba wenyewe ni huo na historia yake ni ndefu sana. Kwa hiyo na mimi naomba niwaambie wananchi wangu, wananchi wenzangu, kwa niaba ya wabunge wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi nimekuja kuwapa pole kama mbunge wenu, kama mtumishi wenu. Lakini nilikuwa vile vile katika kata hii ya Mtunda, nilikwenda katika kambi zote. Nimekwenda katika kambi ya Kikwajuni, nimekwenda katika kambi ya Kikumbini, nimekwenda katika kambi kule ya Shimo la Hela. Kote kule nimepita kwenda kuwapa pole wananchi, na nimewaahidi kwamba baada ya serikali kuendelea kutoa misaada, na mimi nitarudi nyuma vile vile ili niweze kuwapa misaada ile ambayo mwakilishi wenu na mimi hicho hicho nilichokuwa nacho katika mshahara na marafiki zangu wawili watatu watakaweza kutusaidia ili tuweze kuja kuwaona. Nilikuwa nawaomba sana, Hali ya mvua sio nzuri, na mafuriko haya chanzo chake kikubwa ni mvua ambazo zinaendelea kunyesha huko katika kanda za juu, na sisi mnajua tuko chini huku sana, Rufiji na Kibiti tuko chini. Kwa hiyo mvua zinavyonyesha, maporomoko ya maji yale yanakuja, ndio yanakuja kutuathiri wote huku sisi. Kwa hiyo nilikuwa naomba sana mama zangu, mazingira haya kama yatazidi kuwa hivi hivi, na ninachelea kusema kwamba hali ya hewa sio nzuri, mvua zinatabiriwa kunyesha nyingi, tutoke huku tuje kule juu. Na mimi niwaombeni, hata kama sehemu ya kujificha haipo, njoeni pale kwa mbunge wenu. Kama tuliweza kufuturu tukakaa mle karibia watu 2000, hatushindwi kugalauka mle ndani. Alafu tukaja tukafuta utaratibu, tukatue jinsi gani serikali itakavyoweza kwenda kuwasaidia kuweza kuwapeleka katika mashule na kambi nyingine ambazo serikali wanaziandaa. Lakini pamoja nami nilikuwa naomba tu, niko na mbunge mwenzangu awasalimie. Mama huyu alikuja kwenu akaja akatupa msaada wa vyakula, na msaada wa vyakula huo tayari vimeshakusanywa, viko pale katika shule ya Kibiti Boys. Yeye alikuja naye aliguswa, akasema na mimi nije niwaone. Kwa hiyo naomba naye awasalimie, alafu na sisi muweze kuturuhusu. Yuko hapa vile vile mama yangu, lakini wako viongozi wa wilaya, ili sasa muweze kuturuhusu na sisi tuweze kukimbia twende tukaone wenzetu waliokuwa Nyambele na maeneo mengine. Mheshimiwa Rais, karibu sana.
Odi Sonywa. Odi Sonywa. Ninawasalimu wote kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ambavyo amesema mbunge mwenzangu Mheshimiwa Mpembenwe, mimi ni mbunge wa viti maalum, lakini nawakilisha wafanyakazi watoto wetu walioko huko mjini huko, mimi ndio mbunge wao. Kwa hivyo nimesema na natokana na mkoa wa Pwani. Kwa hivyo nilikuwa bungeni nikasema hapana, baada ya kuona ndugu zangu wako huku na viongozi wangu wa mkoa na wa wilaya wanahangaika, nikasema hapana. Kwa hiyo nikafunga safari nikaja kumshika mkono mbunge mwenzangu Mpembenwe, lakini pia nimeenda Rufiji kumshika mbunge mwenzangu Mchengerwa. Lakini nikasema hapana, natamani kufika niwaone kwa uhalisia wake. Kwa kweli poleni sana. Serikali inaendelea kupambana, inapambana kuhakikisha kwamba mnakuwa salama. Lakini maono yote ambayo ametoa mbunge mwenzangu, naomba miatilie umakini. Umakini mkubwa. Serikali inafuatilia, serikali inapambana. Mama Samia usiku na mchana anatuma salamu huko, nendeni mkaangalie. Lakini pia maono ya mheshimiwa mbunge anayowaambia myazingatie. Ikifikia mahala basi tusogee sehemu ambayo ina usalama.
Swala Mkumba, naishi kitongoji cha Sonyo, kijiji Uyuyu.
Baada ya kusema hayo machache, nawatakia Mungu awatunze. Mimi nitaendelea kupambana kuwashikiana na nyinyi kuhakikisha tunaamka mnakuwa salama, lakini tunawapenda sana sana sana.
Mimi nikiwa kama mjumbe wa nyumba kumi hapa Sonyo.
Semi mengi mwenye jimbo ameshakwisha kusema, ila watoto wenu ambao ni watumishi wa nchi hii nao wanapambana kuhakikisha mnakuwa salama kila idara.
Tunasikitika na tunasema kwamba kulingana na maadhura yaliyotukuta, tunasema
Mimi ni mwakilishi wao, kwa hiyo nimesema nije niseme na nyinyi, lakini pia wanawake wa mkoa huu ndio mimi wameniweka madarakani, kwa mimi ni mtoto wa mkoa huu.
hivi hapa tulipo tupo hasa barabara tunayo, lakini tunashindwa utendaji.
Baada ya kusema hayo, Mungu awatunze, tunawapenda sana. Mama Samia anawapenda na viongozi wa mkoa wanawapenda, ndio maana wako hapa.
Tusingekuwa na shida ya kusema kwamba kupata nini mahitaji kulima.
Mungu awabariki sana.
Barabara ni hii unayoona hapa, lakini sasa lile tuta lililowekwa pale walioweka ndugu zetu songosongo dogo limepasua, na pale Kingola panahitaji daraja. Umenielewa bwana? Hilo ni tendo mojawapo ni kubwa. Pili, tunapenda tupate hata shule, tunapenda tupate shule, tupate hospitali, maana huduma hapa hospitali ipo mbali, hospitali Muyuni.
Mzee wangu, niangalie mimi.
Yaani hapa mpaka sasa hivi hata watoto kusoma wanashindwa wakati kama huu
Na hiyo yote imetokana na mafuriko yaliyotokea.
mafuriko yalivyotokea.
Maji haya
Lakini kama ukosefu wa mafuriko tunakuwa hatuna shida, lakini yakiingia mafuriko sisi tuko tabuni.
kwa kasi sana yanapokuja maji na mvua zinazonyesha ni dalili mojawapo ya kuonekana kasi maji.
Na haya ni mafuriko ya ngapi toka umeanza kuishi hapa
Ni mafuriko mara nyingi sana, sitoweza kujua kusema kwamba ni mafuriko mangapi toka tulikotokea. Kuanzia 2020 kuja hivi sasa ndio yanazidi.
Shughuli zimeathirika sana za kilimo, hata za uvuvi wenyewe kwenda kokote kwa kwenda kuvua, yani bahari.
Tunaathirika sana kwenye kilimo, tunaathirika sana katika mazingira mengine, yani hatuna.
Mashamba tunayalima wenyewe, lakini sasa hivi tushakuwa tunayogopa, imekuwa bahari.
na kwenye kilimo vipi athari, na mlikuwa mmelima mazao gani katika
Tunalima mpunga, ufuta, unaelewa?
Tumepoteza kama eka 4 bondeni, tumepoteza kama eka 3.
Ufuta ndio imeshapoteza watu karibu eka chungu nzima. Ukija hapa nani umo bondeni tumeshapoteza eka karibu 200 na kitu, umeelewa bwana, ambayo iliyoathirika.
Shida hakuna, ndio tushazama. Hakuna tena kilichobakia.
Na kama hivi sasa ndio tunategemea baada ya kitoka maji tupande mahindi.
Malalama tena tu,
Tukishapanda mahindi kuna tatizo lingine linatufuatilia hapo hapo.
kilichopo hakuna.
Ng'ombe wanakuja kulisha. Hiyo masti.